Wakati sekretarieti ya kamati maalum ya CCM Zanzibar ikipitisha pendekezo la kuishauri kamati maalum ya kuridhia kuongeza muda wa Rais Hussein Mwinyi, katibu wa halmashauri kuu ya CCM itikadi, uenezi na mafunzo Amos Makalla amesema jambo hilo halipo. Jana naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Dr. Mohamed Dimwa aliweka wazi nia ya kumwongezea muda Rais Mwinyi mpaka miaka 7. Dr. Dimwa alisema wajumbe wa sekretarieti ya kamati maalum ya CCM wamepitisha pendekezo la kuishauri kamati maalum kuridhia kuongezeka kwa muda wa Rais Mwinyi kuongoza nchi katika muhula wake wa kwanza kwa kipindi cha miaka 7 badala ya miaka 5 kama ilivyo kwenye katiba. Na sasa baada ya Chama cha Mapinduzi CCM Bara kudai nia kumwongezea Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi muda wa kukaa madarakani si msimamo wa chama hicho, katibu wa NEC itikadi, uenezi na mafunzo visiwani humo Hamisi Mbeto amepigilia msumari kauli hiyo. Katika kauli yake, Mbeto amesema kilichozungumzwa na naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Dr. Mohamed Dimwa ni maoni yake binafsi, si msimamo wa sekretarieti kamati maalum wala wanachama wa chama hicho. Hayo yanatokea ikiwa ni siku moja tangu Dr. Dimwa aeleze sekretarieti hiyo imejadili na kutathmini utendaji wa Rais Mwinyi na kudhihirisha kuwa hakuna mbadala wake, hivyo anastahili aongoze nchi kwa miaka 7 badala ya miaka 5. Mbeto ametoa kauli hiyo leo Jumatatu ya Juni 24 alipozungumza na Wananchi Digital. Kuongeza kilichozungumzwa na Dr. Dimwa ni maongezi yake binafsi, hakuwa na msimamo wa chama kama ilivyoaminiwa na wengi. Maoni hayo ya Dr. Dimwa amesema yanatokana na ziara ya sekretarieti ya kamati maalum ya chama hicho inayohusisha kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya CCM. Yalikuwa ni maoni yake binafsi, lakini msimamo wa CCM ni kwamba Rais Mwinyi ameapa kuitumikia kwa miaka 5 na katiba ya nchi na chama inasema hivyo. Amesema kuhusu kauli ya Dr. Dimwa amesema ni aliteleza na isipokuwa bado ana nafasi ya kupeleka pendekezo lake hilo katika vikao vya juu ambavyo yeye ni mjumbe.